Beja.
Okay.
Yeah.
Ready? Yeah. Okay, yes, mtazamaji wa SportCity Online TV, kama ulivyoona leo tuko live ndani ya kiwanja cha Shamu na hapa tuko na striker wa timu hii ya SS ASSAD. Ningependa tumuulize maswali mawili matatu tu kijana Beja. Ni aje boss?
Poa poa.
Naona umejikakamua sana na umefunga bao la kwanza kunako dakika 29. Ile ilikuwa ni effort nzuri sana, na sijui imekuwaje tena ikaja ikachange na timu pinzani wakaweza kumudu. Unaona tatizo liko wapi?
Kwa game haikuwa mbaya, lakini unajua papiganapo fahali wawili pakosi mshindi. So game yetu haikuwa mbaya, imekuwa nzuri. Kiupande wetu kama SS ASSAD team, tumepata bao la kwanza, lakini unajua pia focus ya game pia haikuwa mbaya. So the opponent amekuja na comeback nzuri. Baada upande wetu timu yetu kidogo na ile gusia midfield kidogo ndo haikuwa poa kama vile tunacheza. So maybe tunaomba next game kama tunaenda away na Vihiga tukaangalie itakuwaje, lakini kwa game ya leo imekuwa poa.
Okay, right. Huyo ni Beja na nimekuwa mfungaji wa lile bao la kwanza kunako dakika ya kipindi cha kwanza. Sasa sitaki kuwa mrefu sana, ningependa niongee na captain wa timu ya Mombasa Elite.
Captain.
Asante sana Beja. Nashukuru. Congratulations, mmecheza mpira mzuri. Wacha tuangalie next itakuwaje. Captain, ni aje boss? Congratulations. Ni ngumu sana kupata ushindi katika home ground ya wenyewe, na naona mmejituma sana, mmepata bao la kwanza na mmejikakamua mkakomboa na mkazidi kuongeza mabao kama hii. Inawapa funzo gani katika timu yenu?
Sisi kwanza, kitu ya kwanza huwa tuna respect opponent. Alafu unajua ball ni game of chances, kutumia chances na so hao walipata yao, sisi tukapata zetu, tukatumia zetu, tukautilize. Ni hiyo tu. Alafu ukiona hata vile tulianza tu lose game nne, tukadraw game nne, sasa hii ni ya tatu tunashinda tu tukiendelea. So team ishashikana sasa hivi.
Na game next mnacheza lini na ni wapi?
Tunacheza na Vihiga United Mbaraki.
Alright. So mmejipanga vilivyo, kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi.
Tumejipanga kabisa, sisi tuko ready kabisa.
Sawa sawa. Congratulations. Yangu ni kuwapongeza kwa sababu sisi wengine watakuwa neutral tukija tukiangalia mpira kama hivi, lakini mmecheza vizuri, wenyewe pia mmejikakamua vilivyo. Asante sana na muwe na safari njema.
Shukran. Shukran.
Yes, kama nilivyoarifu ni kwamba tumekuwa live na vipindi vyote viwili, na kama ulivyoona home ground SS ASSAD wamelemewa kwa mabao matatu wakiwa wamepata bao la kwanza, na nafikiri kama alivyotuelezea striker kwamba defense kidogo cooperation imekuwa poa kidogo, jamaa wakatumia hiyo opportunity na wakaweza kupata bao.
Sharif Majaliwa.
Asante sana, usisahau kusubscribe na tuko na wewe daily kwa updates mpya mpya. Thank you, ciao.